Na kutoka kwa cluster ya one term ametueleza ujenzi ni 10 million ya roofing. Kutoka kwa cluster yetu ya one term tunataka tulete shilingi milioni 1 kusaidia kwa hiyo roofing. Na tutapanga tena turudi, sababu tulikuwa tu hapa kwa ziara, lakini baada ya hii ziara tutarudi hapa tena ili tuendelee kusaidiana hadi kanisa hii ikamilike. Yes. Nafikiri nitaita wenzangu, kuna wale wanataka kusindikisha, lakini labda tuseme kitu kwanza, alafu kila anayekuja hapa akiongea si anasindikiza huu donation yetu leo. I think we can do it that way.
Sasa kwa sababu mimi nimeshaongea, nasindikisha na shilingi 100,000.
Asante, asante. So kwa hivyo langu ni kuwaletea wageni, na wasema mgeni njoo mwenyeji apone, na tayari hiyo roof vile mimi naona itakwisha na kanisa litakamilika. Nimeeleza wenzangu pahala hapa ni pa kihistoria. Maelezo imejengwa miaka ile, chairman amesema ilikuwa 1952, is it? 1957. Na anasema ati yeye sio mzee na kanisa sio mzee, amezaliwa tu 1957. Lakini zaidi wenzangu, nimewaeleza historia ya hapa ni kwamba hapa ndio one of the greatest leaders kutoka eneo letu hili alizaliwa, Kardinali Maurice Otunga. Na kanisa hili lina historia naye sana, sababu akianza safari yake ya utumishi na uongozi katika kanisa alianzia hapa hapa. Na somo ambalo tumepewa hapa, wenzangu wakiwa nami hapa, tumeshukuru Father sababu asubuhi ya leo ametupa a lesson in leadership, na ametueleza wazi ya kwamba kiongozi mzuri ni yule wa kuunganisha, a unifier. Amesema kiongozi mzuri ni yule analinda, a defender. La tatu akasema kiongozi mzuri ni yule wa kufanya nini? Wa kufanya nini? Mumesahau bana. Kujitolea, hiyo ilikuwa ya mwisho. Ya tatu ilikuwa nini? Ni kiongozi wa kupeana mwelekeo. Na sasa, Father, the only thing I wanted to add of the four lessons of leadership you have given us today, and my colleagues are all national leaders, ni one issue that is lacking in our leadership in this country, and that is the issue of integrity. Apart from a leader being a unifier, being a defender, being a decisive leader who can give leadership, and being a leader who is selfless and who can sacrifice for his people, that leader, to be a great leader like Cardinal Maurice Otunga, must be a leader of integrity. Dunia hii sasa inajua ya kwamba tunaenda kuwa na a saint anaitwa Cardinal Otunga. Kule India walikuwa na Mama Teresa ambaye na I believe she's already a saint now. Na as India takes pride in having one religious lady from their country called Mother Teresa, who became a saint, we who come from this region are very proud of a great man of God, a leader of integrity, Cardinal Maurice Otunga, who will soon become a saint. Watu wa Kibabii, nilitaka niwaombe ya kwamba wakati tumekuja kuleta university ya Kibabii, wakati huo university hii tulileta kwa njia ya haraka. It was the first university Uhuru Kenyatta alitupa nikiwa waziri wake. We did not do enough consultations. Hata wakati huyu Wamunyinyi alikuwa mpinzani wetu kabisa, yeye akiwa Ford Kenya. Wakati nimemwambia tunaleta Uhuru, analeta Charter University hii, Watu wa Ford Kenya walikuwa hawaamini, walisema hii university bado kidogo, lakini wakasukuma, tukaleta charter hapa. Hatukuwa na chancellor, Uhuru mwenyewe akakubali kuwa chancellor. When one is immortalized through sainthood, that is a godly thing. Lakini duniani pia, a leader can be immortalized through an institution like hii ya Kibabii. So Mwami Munyinyi, because you are a leader wa hii region, I think it's something we can reflect on in future to have a Cardinal Maurice Otunga University. We know when we came with Uhuru to issue the charter to Kibabii University, we didn't do enough public participation, but for the future, it is something, because it is the home ya Cardinali. It is something worth reflecting on. Sababu serikali ijayo iko hapa. And if in future, watu wanasema we want, after our saint becomes a saint, we want to immortalize him through a university. Hii serikali iko tayari kusimama na watu hawa. So that is something, a challenge I leave to the leaders here. Na nataka niombe ya kwamba sababu tuna safari ndefu, nipeane nafasi kwa wenzangu waje wawasalimu. Kwa viongozi wenzangu kutoka magharibi mwa Kenya, leo padri ametuambia mavuno ni mengi, lakini wanaovuna ni wachache. Leo nataka niwaambie ya kwamba katika eneo hili, those leaders who have the qualities Father has said, ambao wanaunganisha, ambao wanalinda wananchi na kupigania Wakenya, ambao are selfless enough kupeana mwelekeo na to sacrifice. Mwananchi mafuta ikipanda kwa ushuru asimame na mwananchi huyo. Kanisa Katoliki, Father, maaskofu wetu wamekuwa mstari wa mbele kupigania huyu mwananchi aliyo chini, ambaye amefinywa na ushuru, ambaye hawezi akapumua. Mafuta yameongezwa juzi na shilingi karibu 40. Imeenda over 200 and was it 30 something, almost 240. Leo tuambiwa eti serikali hii na Mheshimiwa Ruto wako hapa Western ati wamepunguza na cent 22, sio hata shilingi kwa petroli. Walipandisha na almost 40 shillings, ati wanapunguza tu only 10 shillings kwa diesel. Gharama ya mafuta hapa bei iko juu, kwa hivyo gharama ya maisha iko wapi? Juu. So we want leaders who can fight for the wananchi as our church has done. Hapa Western ni wachache sana. Kutoka hapa Kakamega kuna kijana ameingia hapa. Kakamega yote wabunge wote walisema yes, ushuru utoke bottom uende wapi? Up. Kijana huyu wa DAP Salasya peke yake alisema no to the finance bill. Mpigie makofi jamani. Bungoma hii ni wabunge wawili tu walisimama na nyinyi wananchi. Mbunge huyu wa hapa Kabuchai, Kalasinga Majimbo, na mbunge wetu wa DAP Kenya wa Bumula, Wamboka peke yake. Wabunge wengine wote walisema yes sir, ushuru upande na gharama ya maisha si imepanda jamani? Kule Kitale tuko na wabunge wawili tu, watatu wamesimama nasi. Kwa magavana wote region hii ni gavana wetu tu Natembeya peke yake amesimama na wananchi kusema tawe kwa hii maneno. Magavana wetu wote wanne wako pande ile. So leo tunataka tuseme timu ambayo imekuja hapa muiombee, tuungane na Wakenya wengine, tulete mabadiliko so that tuendelee kuwapigania wananchi wa Kenya. Na siku moja hii team ikirudi, I believe the next time we come back to this church, tutarudi na rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Inawezekana, haiwezekani? Tutarudi na naibu wa rais, tutarudi na prime minister, tutarudi na speaker na mawaziri, serikali mpya inayokuja itakayopunguza ushuru, imalize umaskini na vile vile ufisadi katika taifa letu. So nataka nilete gavana atusalimu na vile vile tulete sasa vigogo ambao wametoka mbali na ambao tunatembea nao hadi Kitale leo. Tuna mikutano nyingi sana. Sasa kwa ufupi wa wasalimu kidogo na tuweze kuendelea. Mheshimiwa Gavana, karibu karibu.
Asante, asante, asante.
Father Emmanuel, viongozi ambao tumetembea nao siku ya leo, Wakristo wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Muko wazima? Sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kutuwezesha kufika hapa siku ya leo. Na tumeanza hii safari siku ya Ijumaa, tumetembea hii magharibi, tunamaliza leo. Na kila mahali ambapo tumeenda wameonyeshwa na wakazi wa magharibi kwamba watu wetu magharibi wako tayari kwa mabadiliko. Wamekuwa wanasema one term kila mahali. Maana ile ujumbe ambayo imekuwa kule nje ni kwamba watu wa magharibi ndio kuna weakness kidogo, labda rais anaweza pitia pande hii apate hatamu tena ya pili. Lakini sisi tumesema ni one term, si ndio? Tumesemaje? Tumesemaje? Na mnajua wakati tunaongea mambo ya utawala na mambo ya haki, Wakristo msiogope. Mseme hapa ni madhabahu. Tukiongea maneno ya haki, hata kanisa haiwezi kuwa neutral. Wakati watu wanafinywa na kanisa inakuwa neutral, inamaanisha kwamba kanisa inashikana na oppressor. Kanisa lazima ikuwe mstari wa mbele flag out issues ambazo zinaumiza mwananchi. Mimi langu la mwisho tu, maana tunaenda kupiga siasa huko nje, la mwisho tu and challenge kwa sisi wote ambao tuko hapa, hizo pila zote za leadership ambaye Father amesema, ile ya mwisho is the most relevant to us. Sacrifice. Sacrifice. Leadership katika taifa la Kenya hatujui sacrifice ni nini. Kiti cha urais ni kiti tamu kweli kweli. Maana rais ukikuwa mahali kila mtu anasimama, unapiga salute. All state resources ni zako. Maisha yako yanakuwa sawa sawa, hutawahi kuona tabu tena. Huwezi kutuambia kwamba tukikuwa president umesacrifice. Ni watu wamesacrifice kufanya wewe ukuwe rais. Lakini kwa hao wote wamekaa hapa, wengi wanataka kuwa marais wa Kenya na wengine wako hapa kama kina Sifuna, si ndio? Sacrifice. Sacrifice. Lazima sisi tuangalie kama taifa tunataka kwenda wapi, majukumu ni gani. Tukishajua majukumu ya rais ambaye anakuja 2027, ndio tuangaliane hapa tuseme ni nani anatoshana na.